Mtu mwenyewe si ndio huyu? Mtu mwenyewe ndio huyu. Huyu tuko tunamtafuta. Kama ndio huyu hapa sasa tushapiga hela hapa.
Kwa sasa hapo ukishapata watu utamcheki jamaa atakupa maelekezo.
Oh, namba yao ndio hii.
Eh.
Okay, sawa, hilo limeisha. Mimi nitafanya.
Ujambo?
Nimepita. Vipi muda wote unatuangalia hapa? Lione vile. Hawa wageni wanazidi kuwa wengi, alafu wanachafua mtaa wetu. Ngoja niwakomeshe. Shikamoo Bahati.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Bahati eti yupo?
Yupo.
Bahati. Bahati. Bahati.
Eh.
Wewe tena? Bwana tena. Achana na yale yashapita. Kuna kitu nimekuja kuongea na wewe. Twende tukaongelee pembeni. Haya. Haya. Ti, hivi unamkumbuka yule mbaba siku ile tuliojiona wakati kule tulipokuwa tunabishana? Ndio namkumbuka. Na kuna mbaba hivi mwenye midevudevu, ushai kumuona afu hapa ana kofi? Hapana, sijawahi kumuona. Hawa wageni wanaokuja ndio wanatuharibia mtaa wetu. Sasa mimi na wazo. Hawa tuwakamate mmoja mmoja, tuwapige. Utakuja upige wale ni wakubwa. Weka unaogopa basi, ukiwa tayari utaniambia.
Kuna mzigo hapa niambiwa nikupelekee.
Taarifa ninayo.
Una taarifa yake? Nasikia. Acha watoto kwenye kazi. Alafu kuna dili hapa nataka tuongee, sawa? Taumi ni mgeni, wewe nahisi mwenyeji hapa mazingira yako mtaa, sawa? Mimi kuna dili nataka tucheze.
Bei gani?
Kuna mabinti kama tatu hivi au wanne ambao bikra na wahitaji. Kama anapatikana kwenye mtaa huu.
Au mazingira ya binti hapo sio mbaya sana. Vipi mzigo unaeleweka?
Mzigo unaeleweka, ndio maana kupanga hivyo.
So mwanangu nafanya biashara afu dakika mwisho huyo kunizingua.
Sinaga madili ya kitoto mimi.
Fresh bado mambo nahitajika kwa lini hivi?
Siku yote ukiwapata nipigie simu. Namba zangu nadhani nani ile anayo.
Fresh tawala mwanangu.
Hapo.
Kama mwanangu.
Mtawala.
Nielekeze mwanangu.
Shokali.
Fresh.
Asikia mwanangu. Ama binti sasa hivi mwanangu anazingua. Sawa. Alafu kazi ya bosi ndio umefanyaje? Umeisha. Sasa siku dili atapata watu wengine. Sasa cha kufanya nimekuja plani mpya, au sio bana? Na mazingira kama nikuletea.
Mazingira?
Nikuletea.
Acha.
Vitu vizuri havihitaji haraka.
Sijakuelewa sasa, yaani kwa maana kwamba hii ndo dawa yenyewe hapo.
Baba. Hiyo chakwa.
Unajua nini mwanangu? Kuna demu nimeomba namba. Asante, nitashukuru sana. Asante. Asante sana. Nashukuru. Bye. Bye bye. Haya. Alafu mpaka sasa hivi ananizingua. Cha kufanya hapa. Kwa hiyo mwisho lini?
Ndio kiboko ya Sasa hivi katumia mazingira sasa sikia.
mwisho lini sasa? Mwisho lini?
Mzigo wapi?
Na sindano?
Mbona mzigo? Huu ni unga. Sawa. Unachanganya kwenye maji. Unaweza kununua kama juice.
Oa, tunaua mwanangu. Cha kufanya hapa nikamfanyie maji.
Kiboko ya wachawi.
Oa, imeisha mwanangu. Ngoja nikamvamie.
Chapwa.
Muda huu nasema nimeona anapita. Tushaisha mwanangu.
Usichelewe baba.
Kwa baridi.
Nyinyi ndio mnaojidai wajanja kuja kuvamia mtaa wetu. Sasa naanza na wewe. Afu ambie na wajinga wenzio wote.
Oya. Vipi uko wapi? Nimepata mzigo mwanangu hapa. Mimi sipo sawa, nakuja kwenye geto lako hapo sasa hivi. Sasa hivi nakuja. Oya, mali changa bado, mali changa hii ya kuuza hii. Chapu.
Naona kwa upande wako kazi imekuwa rahisi sana. Inaonekana huko mabikira wapo wa kutosha, ni wengi sana eh.
Baba, mi kazi yangu imeshaisha. Hapa imebaki nusu chupa tu nimalizie kazi yangu.
Ndio maana nakupenda kijana, napenda sana utendaji kazi wako. Sasa waambie na wenzio wafanye kazi kama wewe, kwa sababu si unajua nazihitaji hizo chupa la sana. Fanya hivyo.
Yaani nakwambia hii nyepesi ni ile yenyewe kabisa ile. Yenye rangi ya uzito kabisa. Cha kufanya ndugu yangu tushughulike haraka haraka. Ndio.
Sasa
ndio.
Natakiwa ufanye hivi. Washtue na wenzako wote.
Hilo limeshakwisha hilo. Hapa natafuta mabinti kama watatu kama sio wanne namalizia kazi yangu.
Kumbuka kuwa makini na msiache ushahidi popote, kwa sababu hata hivyo mnafuatiliwa.
Sasa basi cha kufanya, ngoja kwanza niangalie hapo nje.
Sasa vipi kuhusu hizo chupa? Maana nazihitaji.
Nitakupa majibu.
Kweli?
Ndio.
Hakikisha una uhakika wa kutosha.
Hilo tunalimaliza mbona haraka haraka, hilo halina shida.
Zimebaki siku 5 tu.
Nimeshakwambia hilo halina shida. Mali ipo kitandani hapo imelala. Nimeipiga dawa, sindano za kutosha.
Na vipi, hizo damu zinatosha kwa kazi yetu?
Nijaribu kupima uzito hapa nje kidogo. Yes. Sawa sawa. Sawa sawa. Na hilo limeisha. Ndio ndio.
Alo shoga. Shogangu. Yaani wewe acha. Yaani na hema hapa. Yaani hapa mtaani kwetu kuna watu hao wameingia, wana michezo michafu sana. Wanawachukua mabikra, wanawalagai. Wanaingiza chumbani. Mabinti ambao wale hawajashiriki tendo na mwanaume. Wanawachukua, wanawafanyia michezo michafu na kuchukua damu zao. Na hata mpaka muda huu sijui hizo damu wanazifanyia nini na kuzipeleka wapi. Na mimi leo kimenikuta, nimempiga na kitu kizito. Yaani hapa nimekimbia. Ndio nimepata nafasi ya kukupigia wewe simu na hata sielewi. Yaani wewe acha. Basi shoga yangu, naomba nikukute hapo kwako. Nakuja sasa hivi. Yaani sasa hivi ninavyoongea hapa nakuja. Maana hata nyumbani yenyewe sielewi, wasije wakanisikia wakaja mpaka nyumbani. Nakuja.
Vipi bwana? Mtoto mwingine ipoje?
Wewe subiri nyie watoto. Hivi nyie nani kawaleta? Nyie nani kawaleta nyie vuruge?
Hey, alo, sasa tupige.
Wewe sister.
Leo ni mtandao.
Sister.
Abe.
Njoo mara moja. Wewe kwanza shuka, shuka, shuka. Wewe naye shuka.